Mara nyingine tena mtazamaji wa Nia TV, kama kawa sisi bwana wa Nia TV tunahakikisha tunakuletea exclusive vitu fulani, vitu tofauti tofauti vinavyo trend tunakuletea, then tunapiga mastori na watu huku street, unyama unakuwa ni mwingi sana. Name I see ni Dons behind the camera, director Mo Flavor, Instagram nampata Mo Flavor 255, mwanangu bwana huyu. Mimi mwenyewe hivyo hivyo, this is Dons kila sehemu. Hakikisha unatufollow Nia TV, subscribe YouTube channel yetu Nia TV ili mastori tofauti tofauti utakavyodondosha uwe wa kwanza mwana Nia TV. E bwana, leo kama kawa mimi huku sichoki, nimemtimbia mamangu Mama Boko bwana. Mama Boko, shikamoo bwana mama.
Mahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo kabisa, kwema mama.
Nashukuru Mungu.
Za ushindi.
Yaani tunafurahia furaha kubwa sana.
Furaha kubwa sana.
Sana.
Fresh mama, inaonekana kwa kiasi fulani katika ule mchezo mliotoka ukipiga na Nyasa Big Bullet, yes, kama sikosea Nyasa Big Bullet fresh au Malawi, yes, inaonekana kwa kiasi fulani ule mchezo kipindi cha kwanza mliutawala sana ule mchezo.
Au Malawi.
Sio kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Hivi unahisi kweli Simba alikuwa anastahili kupata bao mbili au zaidi ya
Simba ilibidi ipate zaidi ya bao mbili.
bao mbili?
Yeah.
Au sio? Fresh na kwa hiyo kama ilikuwa inastahili pate bao zaidi ya mbili, hivi bi mkubwa, wewe ukiwa kama mdau wa soka unahisi Simba kuna engo gani pale na miss Simba yani katika engo gani, labda let's say kiungo, unajua labda mawinga nini, unahisi engo gani pale kidogo ushikamano au ushirikiano bado upo chini kwa kiasi fulani ili ilete matokeo chanya katika timu yenu?
Kwa mimi naona kama yani ndo ule mkusanyiko wa kujiunga haswa vizuri ili timu ninavyoiona kwa ile jana na tangu walivyotoka huko Malawi kwenyewe ndo timu yani inakusanyika na ndo inajiweka kila sehemu kwamba inakuwa iko fresh, ni mwanzo. Na nahisi kwa imani yangu mimi Mama Boko ninavyosema, mawinga, wachezaji, yani sehemu kama zote ni kwa jana ndio first one vinaanza viungo kujiunga na wachezaji wote kuwa sawa, na kwanza Fili kwa jinsi alivyoonyesha, yani nina imani kwamba tunaenda mchaka mchaka na huko mbele nina imani kwamba matokeo yatakuwa mazuri, tutaenda kama kawa kama hivi tulivyoanza.
Fresh Pep Guardiola wa Bongo bwana, ndo mko naye sasa hivi. Bi mkubwa, una kipi cha kuzungumzia Pep Guardiola wa Bongo bwana Mgunda? Je, unahisi kweli ataipeleka Simba pale inapostahili?
Yani tena kwanza mimi nampa big up Mgunda ya, na nina imani atatuendesha vizuri sana.
Big up.
Yani nina imani 100% tutatoboa vizuri sana.
Fresh, kumekuwa kuna kasumba kubwa sana timu zetu za Kitanzania sasa za Kitanzania kuamini sana walimu ama makocha wa nje. Hiyo tumeona tofauti sasa hivi kwa wanasimba. Je, unahisi labda salio lenu dogo nini wanasimba ndio maana imepelekea labda mkarudi hapa nyumbani? Maana ni tofauti sana tunaona hiyo. Kama mdau wa soka Maboko, na kipi cha kuzungumzia hapa?
Kwa mimi kwa kuongea sio kwamba hatuna hela, ila tumeona kwa makocha hao mnaotuambia kwamba ni walikuwa wanatufanyia. Aidha sisi tulikuwa tunaona kama labda kuna kampeni fulani, kwa sababu haiwezekani kama kocha hao yanaharibu haribu. Kwa mimi nimeona kama labda wao makocha wenyewe walikuwa na kasumba. Si unaona kama huyo kocha nani huyo alotoka juzi usikatimka kaendea huko. Kwa hiyo tunaona sisi kama vile labda kuna kasumba kasumba fulani, na katikati hapa nyuma kote hapa nadhani ulikuwa unasikia maneno maneno nini nini, lakini mimi nina imani kwamba tumeingia upande huu tutaenda vizuri.
Tutaenda vizuri
Kwa hapa nyuma tutaenda vizuri sana na makocha wetu wa nyuma.
na makocha ya nyumbani.
Yeah.
Fresh. Asante sana kwa time yako bi mkubwa. Na kipi cha mwisho cha kushare na wana Simba, labda kama kuna exclusive yoyote share na wana Simba right now anaikuangalia pale.
Yaani mimi cha kushare na wana Simba kama kawaida, nadhani wadau wenyewe wa Simba wananijua, mashabiki wananijua, mpaka viongozi wenyewe wa Simba wananijua. Kwa mimi ninachosema ni tunazidi kusonga mbele hivi hivi, hatuwezi tukatiana utata. Nadhani siku zote nasemaga wana Simba tupo pamoja, wana Simba tuna imani, wana Simba hatuichoki Simba yetu hata iwe na nini. Japo wanasema oh, mwaka sijui wote wa Yanga tu lazima wachukue, Simba hamna lolote, nyi mko chini tu tutawaburuza. Lakini mimi kwa ushabiki wangu kama shabiki kindakindaki isiyoichoka Simba, ninasema kwamba sisi tuko pamoja, kuanzia mashabiki, wadau, wapenzi, kila kitu kilichokuwa tunasema kwamba tunaungana pamoja, hatutoiacha Simba, ni tuko pamoja kindakindaki kindakindaki Simba mpaka mwanzo mwisho. Na ushindi upo, tutaupata.
Simba, kauli mbiu yenu ni Simba.
Kindakindaki mwanzo mwisho.
Simba nguvu moja. Yes.
Ya, nguvu moja, nguvu moja.
Asante sana kwa time yako bwana mamangu. Fresh. Ay bwana, shout out sana mtazamaji wa Nia TV, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Nia TV, TikTok tupo kwa Nia TV, Instagram Nia TV, kila sehemu hakikisha unatufollow, subscribe. Unyama huo mwingi sana. Nema ni Dons behind the camera. Director Mo Flavor anatungaza na hakikisha tunawaka fresh, mambo yanaenda vizuri sana. Till next time, Nia TV, we out here.